Mkoa wa Geita zoezi la sensa linaendelea vizuri na hadi sasa hatuna changamoto kubwa tulizokutana nazo, mbali ya matukio mawili ya kuibiwa kwa vishikwambi katika wilaya ya Mbogwe na wilaya ya Chato. Hadi sasa kishikwambi ambacho kiliibiwa kule wilayani Mbogwe kimepatikana baada ya jeshi la polisi mkoa wa Geita kwa ushirikiano na wenzetu kukipata kule mkoani Singida kikiwa kimetelekezwa katika nyumba ya kulala wageni. Kwa hiki ambacho kimeibiwa kule wilayani Chato, hadi sasa juhudi za kutafuta zinaendelea, lakini tunaamini kwamba ndani ya muda mfupi kitakuwa kimepatikana. Chato hiki kilipotea baada ya yule ofisa wa sensa kutoka bila kufunga mlango, ndipo watu wasiofahamika waliingia mle na kuweza kuiba hicho kishikwambi. Nitoe wito kwanza kwa hawa maafisa wa sensa wenyewe kuwa makini na hivyo vishikwambi, kwa sababu hiyo ni mali ya serikali na tujue kwamba ni zana muhimu sana inayotumika katika kufanikisha ile zoezi la sensa. Lakini pia nitoe wito sasa kwa hawa watu wote wanaojihusisha katika wizi wa hivi vishikwambi, kwamba polisi tuko makini kuhakikisha kwamba yeyote atakayehusika katika matukio hayo ya wizi tutamkamata na sheria zitachukua mkondo wake.
Hatujapata changamoto kubwa sana. Kikubwa ni kwamba watu wote tulijitahidi kuwafikia kwa namna yote ile, wawe wamekaa mbali, wako karibu, tulitafuta namna ya kutafuta usafiri, pikipiki, magari yalitufikisha huko na tumeweza kuwahesabu. Waloko visiwani tulipanda mitumbwi tukaenda kuwahesabu. Kwa kila mahali tumeweza kufika, hatujapata changamoto kubwa ambayo imetukwamisha kufanya zoezi letu. Lilitokea lakini kilipatikana na kingine bado polisi wanaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo naamini polisi wao watafanya kazi yao.
Kwa hiyo jumla kwenye ilichukuliwa.
Ndio. Kwa sasa vinabaki viwili. Kimoja kile ambacho kilishaibiwa kilipatikana na kilirudishwa. Ndio. Kilichoibiwa kimeibiwa, mtu alivamiwa nyumbani kwake. Mwizi alibomoa nyumbani kwa karani mmoja, kwa aliiba hicho kishikwambi pamoja na vitu vingine vya huyo karani. Na huyu mwingine aliibiwa kwenye loji ambayo amefikia, lakini polisi wanaendelea na uchunguzi. Ndio. Huyo mwingine kiliibiwa lakini kilipatikana, polisi katika uchunguzi wao kikapatikana na kikarudishwa. Kwanza kwa ujumla zoezi la sensa kwa mkoa wa Geita tulianza usiku wa tarehe 22 kuamkia tarehe 23 majira ya saa 6 usiku. Tulianza kuhesabu watu maeneo yote ya mahoteli, nyumba za kulala wageni, wasafiri, pamoja na maeneo ya machimbo, maeneo ya kambi za wavuvi, maeneo yote yale ambayo kuna watu wasio na makazi maalum tulianza kuhesabu usiku ule. Na kwa ujumla zoezi limekwenda vizuri kwa mkoa wa Geita, tunashukuru tumeweza kufikia maeneo yote ya mkoa wa Geita na tumeweza kuvuka 100% katika kuwahesabu watu.
Changia zoezi hili kwenda vizuri sana ni maandalizi. Sisi tujiandaa kisaikolojia pamoja na wachimbaji wenzetu na tukawaandaa kujiandaa kuhesabiwa kulingana na aina ya maswali na serikali ikifanyia kazi zile takwimu mliochukua, tunaona Tanzania ya kisasa na yenye mtazamo mkubwa sana wa maendeleo. Sasa katika sekta yetu ya uchimbaji tunatarajia serikali itakuwa na data nzuri zaidi na kuna namna gani ya kuboresha sekta yetu na kuweza kutusaidia wachimbaji wadogo tuweze kukua zaidi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.